Bosi Kazora, karibu sana, pole kwa safari. Natumai umeenjoy huduma zetu. Baada ya kuwa na mizunguko mirefu, hatimaye umerejea nchini kwako. Tuwie radhi kama kuna changamoto ilijitokeza. Kama unavyojua, changamoto huwa zinajitokeza ndogo ndogo, lakini tunahakikisha usalama wa mteja wetu na kila kitu kinaenda vizuri na tunatoa huduma kwa wakati. Natumai utakuwa umefurahia safari zetu, maana wewe ni mteja muhimu sana na ni mteja wa muda mrefu sana. Karibu sana bosi, karibu sana. Nashukuru sana. Muda mwingi nimekuwa nikipendelea sana huduma za kampuni hii ya Precision Air, na nimekuwa sijutii kwa kweli kusafiri na ndege zenu. Awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ambaye kwa uwezo wake alituleta hapa mimi na mke wangu, na Mwenyezi Mungu huyu huyu kwa uwezo wake tumeweza kurejea vizuri nchini kwetu mimi na mke wangu. Lakini pia swala la changamoto, usafiri na mambo mengine ni jambo la kawaida. Kwa hiyo hilo lisikupe tabu. Mimi niko vizuri, nilipata huduma nzuri na bora kabisa. Kwa hiyo kifupi nashukuru sana. Lakini pia sawa, nashukuru. Kama utakuwa umemaliza inspection na check-in zako, nikuombe sasa uniruhusu nikaonane na ndugu zangu, maana mke wangu kachoka sana. Kama unavyojua sio mzoefu wa safari za umbali mrefu, kwa hiyo anahitaji kupumzika, kula vizuri na kuhitaji tulizo la mawazo. Lakini pia ndugu zangu, wazazi wangu, wafanyakazi wangu, jamaa zangu wapo nje wakitusubiri kwa hamu sana. Bwana Inspector Inspections, nashukuru sana, nashukuru sana kwa mapokezi mazuri na huduma nzuri. Asanteni sana. Oh, kwako pia mheshimiwa. Wewe ni mtu mwema sana. Kati ya wateja bora na marafiki zangu, wewe ni mtu wa kwanza. Ndio maana huwa nahakikisha ukija kupata huduma, unapata huduma iliyo bora na nakupa hadi ziada ambayo hapati mteja mwingine. Umekuwa mtu mwema sana, mtu mkarimu sana, mteja ambaye wateja wengine wanapaswa kupata funzo kutoka kwako. Kiukweli una ubinadamu sana sana sana. Mungu akuongoze. Wewe ni mtu wake pekee kabisa katika dunia hii. Nashukuru pia na kuombe sasa nisikuchoshe, lakini pia mazungumzo haya yalikuwa ni ya kirafiki, sio ya kihuduma kwamba nimekupotezea muda wako. Nashukuru sana, safari njema wewe na mke wako.
Asika bosi, karibu sana, karibu sana bosi wangu. Aise, tulikuwa tumekukumbuka sana, tumekumbuka sana busara zako, na kwa kuonyesha heshima yote hii, ati tumekuja mimi na mwenyekiti wa chama cha wafanyakazi. Sisi tumekuja kama wawakilishi, japo karibia kila mfanyakazi alikuwa anataka aje aisee kuone, lakini sasa tukaambia kwamba jamani, ujio wa bosi sio likizo, ujio wa bosi ndio maana kuwepo mimi mkurugenzi msaidizi na mwenyekiti wa chama cha wafanyakazi. Kwa hiyo bosi, kwanza tuna furaha sana, kila mtu kafurahika, hata mimi nimefurahika kwa kweli, ati unavyoniona na sura yangu na bashasha bashasha, nimefurahika sana bosi. Lakini pia sio mzungumzaji mkubwa sana, namuona mwenyekiti hapa nyuma yangu na ana hamu sana kukutana na wewe kusalimiana. Naomba nimpe nafasi aisee. Hey bosi, nashukuru sana bosi.
Hata mimi pia Nina furaha. Habari ni nzuri, lakini pia habari za safari ni nzuri sana, maana nilitembea na ua nilipendalo. Nafurahia kwa ushirikiano wenu. Asanteni sana kwa kuja kunifanyia mapokezi bora. Mzee Rabani, nashukuru sana na tuko pamoja. Usijali, usijali.
Mkurugenzi, bosi mkuu, karibu sana, na pole sana kwa uchovu wa safari. Tunashukuru kwa kuona umerejea salama, umeenda salama, umerudi salama. Kwa kweli ni jambo la kumshukuru Mungu. Kwa niaba ya wafanyakazi wenzangu, nikiwa kama mwakilishi wao, wanadai kwamba walitamani sana wawe hapa na tumevutana nao sana, walihitaji wafike kukuona walau kukusalimia, lakini niliwaambia haitowezekana. Ndiyo maana mimi mwenyekiti kuwepo. Lakini bosi, karibu sana na pole kwa safari. Jisikie huko nyumbani, tunaiona sasa nuru yako imetawala tena, na tunatumaini tutawajibika pamoja kutekeleza majukumu ya kampuni yetu. Karibu sana bosi Kazora.
Nashukuru sana, asante sana, na nashukuru kweli kwa kuweza kuona umuhimu wangu, mbali na kuwa kwamba nyie ni timu ya kazi yangu, lakini nyie mmekuwa ni ndugu sasa. Tumefanya mambo mengi ya kifamilia, ya kibiashara na ya kimahusiano. Najisikia faraja pia kuona kijana mdogo kama mimi mnanipa nafasi ya kuniheshimisha. Nje na mambo ya miradi na vitu vingine, mimi bado ni jamaa yenu, ndugu yenu, na nimefurahishwa pia na salamu hizo za pole ya uchovu wa safari kutoka kwa kamati yako huko kazini. Kifupi niko vizuri na tumefika salama na mke wangu.
Wao jamani, binti yangu. Mama Sofia, tuliza mshono mama, tuliza mshono. Unaenda wapi? Binti yako huyo sasa hivi nammiliki mimi, ni mwanangu mimi. Nitaanza mimi ndo ufuatie. Kumbuka wewe sasa hivi hauna haki hiyo. Nikiwepo mimi, wewe ni wa mwisho. Jamani mama Kazora. Nimemisi sana binti yangu, nataka nikamkumbatie jamani. Kaone jamani kalivyo. Niache basi. Hebu nipishe nitolapa ngonjera zako. Binti yangu, karibu sana. Nakupenda sana mkwe wangu. Pole na safari. Tushapoa mama. Nakupenda pia mzaa chema. Mzee mwenzangu njoo, zamu yako sasa. Mimi nimeshamaliza. Wao binti yangu, karibu sana. Pole na uchovu wa safari. Nilikuwa nimekumisi sana mwanangu. Asante mamangu kipenzi. Hata mimi nilikuwa nimekukumbuka sana. Furaha yangu, moyo wangu, mapigo yangu ya moyo. Yaani mamangu wewe ndo kila kitu. Ah, binti yangu, hizo sifa zote ni zangu. Mzee mwenzangu hapo naona mshaanza kunionea donge, maana yeye hakuna hata ulichomsifia. Ah, umetosha binti yangu.
Assalamu alaikum kijana wangu, karibu sana. Najua yamezungumzwa mengi, umepata sifa nyingi, mama yako, wafanyakazi wenzako, Nadhani mimi niseme machache. Karibu nyumbani. Maadamu umekuja, tutazungumza mengi nyumbani, kwani hapa si mahala pake kijana wangu. Karibu sana, na ni vyema tukiongozana tukaelekea nyumbani kabla ya yote, tukapata chakula cha mchana pamoja.
Waalaikum salam, baba yangu kipenzi, furaha ya dunia yangu. Asanteni kwa umoja wenu, majirani, marafiki, pamoja na ninyi wazazi, watu wangu wa kazini na wengine wote walioguswa na tukio hili la sisi kurejea nyumbani tukiwa wazima wa afya. Ila shukrani zote hizi zimwendee Mwenyezi Mungu ambaye yeye ndio sababu ya pumzi yetu, safari yetu, uzima wetu na kila kitu. Baba, nashukuru nimerejea nyumbani na ni vyema tukaelekea nyumbani kwenda kuzungumza zaidi. Asante sana baba yangu, nakupenda sana baba. Ah, jamani jamani, watu wanafilisiwa hivi hivi. Mama yangu, unajua yule bosi alikuwa na pesa nyingi sana, lakini nashangaa kampuni inauzwa, ofisi inauzwa, hisa zinauzwa, kila kitu kinauzwa. Yani jamani jamani, haya maisha jamani, watu wanafilisika.
Hii jamani, hela za mkopo ni mbaya sana jamani.
Kila mtu anamwongelea, kila mtu anamwongelea yeye tu hapa mtaani.
Jamani, yule bosi alivyokuwa.
Angalia matangazo yalivyowekwa. Inaonekana kuna mtu fulani amefika bei. Alikuwa na subira si kutoka wapi huko ma Uingereza, si ma wapi, si ni Marekani, si ni mtu wa hapa Afrika. Yaani hata haijulikani, ile ni mtu tu na hela zake ndo linanunua kila kitu hiki. Ila maisha haya jamani. Yani jamani, kumbe pesa yani jamani.
Jamani, yule bwana namjua kabisa jamani.
Sasa ndo kuisha hivyo.
Hii, sijui ataishi wapi sasa hivi.
Yani kwa kweli jamani, hii bora tungemwacha.
Sijui arudi kijijini akalime.
Mapesa ya riba haya sio mazuri.
Bora hata mbao hatuna.
Pesa za riba ni mbaya, kumbe bora hata hizi senti senti zetu hizi. Yani bana, wewe unaweza ukamwona mtu unajua hizi ni mali zake. Unajua haya mambo bana huwa yapo tu.
Maisha ni kupanda na kushuka, yaani bana, huwezi ukadhania kabisa.
Kuna watu bana, yani unaweza ukamwona ni tajiri kwamba ana hela, lakini saizi kawa gumzo, kawa gumzo, kawa gumzo, saizi kila mtu anamwongelea yeye tu.
Yaani yule bwana Juma alikuwa na pesa sana, alikuwa na pesa nyingi, lakini naona sasa hivi tutalingana wote.
We sasa mambo gani eh? Tunakuwa vile vile, wewe unaidharau mia yako, hiyo hela ni muhimu. Maisha haya bana, yani kikubwa ni kuwa na hela zako tu, yani mambo ya kufikiria si mara hivi na hivi.
Na hela ya mkopo jamani, mi ndio wanayaogopa, wanayaogopa sana.
Wewe ukiwa na pesa yako shilingi 500, 1000 inakutosha.
Hata huwa wanalinga sana hata wakiwa kwenye magari yao.
Mtu mara anaoshangaa yuko hivi hivi, unamwona tajiri, kumbe na mambo mengi. Wakishaishiwa ndo anadhalilika sasa.
Sasa hivi watakoma sasa, lazima waanze kutembea.
Sasa unaona sauti.
Mwamba, Mwamba, kuna good news. Good news. Mambo yamebadilika. Mambo yamebadilika. Yule Juma aliyokushambulia akakufungua vikombe akijua amekuua, sasa naye Mungu amemlipia. Yaani sasa unaambiwa hana kila kitu, nyumba yake inauzwa, kampuni yake inauzwa, hisa zote hana. Na leo ndo mnada alikuwa amesubiriwa yule jamaa, yule tajiri wa magari ndo alikuwa anakuambia kwamba Queen alikuwa anajaribu kumfuatilia sana, lakini habari njema sisi ni kuona adui yetu anaenda kuporomoka sasa. Habari njema, tushereke.
Ha? Ah, mwamba ye. Ah, mwamba. Mwamba acha. Ni kweli hilo ulilisema? Ah, unajua mimi nilisikia habari. Nilisikia habari lakini nikaa nimepuuza puuza tu. Nilisikia kwamba kuna jamaa mmoja tajiri sana, ni dogo tu yani ni lika letu hivi lakini anatuzidi kidogo hivi. Ana pesa jamaa, ana pesa chafu. Jamaa anaitwa Kazola, ni jamaa fulani anafanya ana transfer magari. Ana biashara moja ya kusafirisha magari, kuuza magari na nini, kuchukua kandarasi mbalimbali za serikali nini. Bana sasa nikaa sijaelewa huu mchezo ukoje, nikaa nimeona matangazo, jamaa ndo kasubiria ndo anaonekana ametoa ofa nono ya mpunga mnono. Kumbe ndo ule mbwege Juma ule mjinga je aliyotaka kuniua. Na kama niyo acha anunuliwe kabisa, acha adhalilishwe. Yaani sipendi hata kumsikia, yani mjinga sana yule yani. Oh. Yani mwamba ningekuwa hata na uwezo Ningekuwa na uwezo wa kukutana na huyo Kazola, ningemwambia aisee bro, yani ikiwezekana mnunue hata huyu bosi Juma huyu, mnunue mweke ndani awe house girl, hata kama ni wa kiume awe house girl hivyo hivyo. Hakuna cha kumpa heshima kwa house boy wala nini, mpe heshima kwa dada wa kazi, mnunue kabisa ingewezekana. Yaani kwa kipigo alichonipiga mwamba nikatamani nirudi kijijini aisee, na kijijini kugumu vile. Hata hivyo nashukuru sana ulinisaidia, lakini yule inabidi aishiwe, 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 afu tuone kama yule mwanamke atakaa naye, maana yule mwanamke mwenyewe ni kiruka njia, hawezi akakaa naye hata yule mwanamke. Mimi naamini yule atauona moto tu, hatakufa ila cha moto atakiona. Yani pongezi ziende kwa Kazola aisee, kanifurahisha sana, yani kajua kunifurahisha. Yani popote alipo Kazola, anywe Pepsi ya baridi, anywe Pepsi ya baridi.
Oh, dereva wazia omugongo gwinamile chonke bojo iwe bojo iwe dereva wazia omugongo gwinamile ninkwenda kulya makalumbu aitala tusile. Umamamama, huyu punda akuji akuji atoke apate mujeledi wangu wa mwisho. Galuke wenu umuka, galuke wenu umuka, ayaya, utoke utoke, ana zamu yako kukwenda kwenye kunguni. Oh mama oh, utuache tule maisha sisi na rungu zetu oh.
Hivi huyu mlinzi anajiamini nini? Hizi kelele za nini? Mpumbavu huyu, hata hajielewi. Ngoja nikamwonyeshe. We mjinga wewe, mbona unapiga kelele asubuhi asubuhi? Unajiamini nini? Na nishakwambiaje? Nishakwambia hivi, sitaki kelele. Watu sasa hivi tuna stress zetu, umeelewa wewe? Yaani ipo siku nitakukata kichwa chako, mjinga mkubwa. Unacheka eh? Hivi hizi dharau umezitoa wapi? Unajiamini nini we mjinga?
Shonko.
Nitakuua.
Una stress, hautaki usumbufu. We. Nimesema uje kwa kutulia, uje kwa kutulia. Hivi unajua unaongea na nani? Hii ni amri kutoka kwa bosi. Hautaki kuonekana hapa, sitaki kuiona sura yako wala nini, na sitaji shamsali ya mtume wala nani tena. Nakwambia hivi, ile jeuri yako kwisha kwisha, tuache tule burudani. Na nilikuwa nimeshaisubiri hii siku kwa hamu sana. Unajua umekuwa kicheche sana na mwongeaji sana, usije ukaniona mimi nasema hivi, harufu yako nisikie nje, kusanya matambara yako, ndara yako na kila kitu, alafu ujue na vitu ulivyonunuliwa na bosi, sitaki kutoke navyo hapa. Na leo ndo utanijua kwamba mimi ni Mwaya Mukuda. Sisi ndo Wahaya, hatutakagi mchezo kabisa na kutekeleza majukumu yetu. Nasema uwe nje, ukusanye tambara zako nje nje.
Eti nini? Unasemaje?
Hakuna cha kusemaje, hakuna cha kusemaje. Eti nini nini sasa? Sitaki kuishi na bundi nyumba moja. Mlinzi, njoo fanya majukumu yako. Toa hii takataka nje. Mbwa hii sitaki kuiona hapa. Shenzi zako. Na nitakuchelaza bakora na kabla sijashika silaha yangu. Toka nje, mlinzi, tembeza virungu hapa, mtu akileta ubishi. Sitaki mbwa kuiona hapa. Toa kabisa hii bundi.